What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are in Murang'a. We are still working here. We are doing the plastering of this house, as you can see. Kazi hapa bado inaendelea. And I felt I have a friend of mine who keeps on asking me to talk about skimming and the nilo one. We always say ile ya nilo. So this is what it's all about. The one thing that we need to know is that if you are going skimming way, you must prepare because it is somehow expensive, but it's always perfect. It's always good for your house. And for me, I always advise anyone who is building that, hey, listen, it's better you do skimming badala ya kujenga alafu uweke nilo tena fundi wa rangi akikuja kuambie ati nataka ununue skimming kidogo juu ukuta haijanyoroka. So skimming, when we are doing skimming, plastering lazima ibaki hivi. Unaona hivi venye unaona hii ukuta, your walls are supposed to remain, they are supposed to remain rough. Zikibakia rough, ndio sasa skimming inafanyika, and that's what we are doing here. So for this house we'll be doing skimming. Skimming ni mzuri sana kwa nyumba kwa sababu inasaidia kufanya nini? Ku flat, yaani kunyorosha ukuta. Skimming inanyorosha ukuta yako vizuri. And for a house like this one, if I can just give an approximate of the amount of skimming bags that our client will need. This is an approximate price, but ule wa rangi ndiye atakuja peane hiyo approximate number of this house. It may take up to 10 bags. Adding with other little works, we may tell the client to buy 13 bags of skimmer. Hizo zinasaidia kwa sababu haifanywi mara moja, inafanywa first phase, inakuwa tena wanarudia just to ensure that ukuta imelainika kabisa. So if he is buying 13 and each is going for around 1600, it means that he needs 20,000 ndio hiyo ukuta inyoroke. However, for someone who is building on a budget, kama unajenga on a budget, if you go the skimming way inakuwa expensive. But do you know what? Watakupigia nil kwa ukuta, yani nil ni ile lime, watapiga lime kwa ukuta yako. Advantage is this, that you can start living in that house, but even this one you can start living in it ukipata pesa ndio ufanye. But for that one, unajua wakiweka lime nyumba yako inakuwa white. That's why you will go in some houses, nyumba haijaisha, lakini ukienda ndani ni ukuta ni white. Hiyo inakuanga imepigwa nilo as its finishing method. Now the disadvantage ya nilo huwa inakuwa hii, and maybe let me say that so that someone somewhere can understand. Disadvantage ya nilo ni hukua wakati wa rangi, fundi akiwa expert, most likely atakwambia turudie kufanya skimming. Now in that case we will be going double cost. So that's why we always say ni heri ufanye nini, upige tu kuta yako hivi na ufanye nilo. An advantage of skimming route ni, for example, our house, you can see hatujafit hizi frames, hatujafit, but zitakuja kufitiwa most likely today or tomorrow. The reason why hazijafitiwa ni tulikuwa tunatafuta frames. We wanted good frames for this house. Hatukutaka tuchukue eucalyptus tuiweke hapa, so we have got cypress. We'll be using it as our frames here. So from tomorrow or day after watakuwa wanafanya nini? Wanaziweka. Now the advantage of skimming ni hizo frames zinaweza sasa kuja ziwekwe hapa. Zikishawekwa hapa, wakikuja time ya skimming inaleta uniformity in the whole house. Lakini sasa ile ya nilo inaweza leta katofauti kidogo, kwa sababu hapa ni tofauti, hapa ni tofauti, because umefit after plastering. So What is it about skimming? Another thing that is essential that I would like to talk, it's not my, I wish I could not say this, but I need to tell people that for our floor, we will not be doing screeding. And take this advice seriously. We will not be doing screeding for this house. My masons will not be doing screeding for this house. The reason why I always advise my client that to go that route is, if you happen to do the screeding, if we happen to do, they know they can do this screeding. But we all have those cases where fundi wa tiles akikuja anaanza kukwambia hii floor, hii screeding walifanya hapa iko juu, hapa iko chini. That is the time yenye wewe kama client pia unakuja kuangalia unasema ni kweli hapa iko juu, hapa iko chini. Because what our fundis always do, our tiling fundis always do ni anakuja anamwaga maji, anakuambia unaona hiyo inateremka na unaona hii inakuja huku, so ukiweka tile itamwaga wapi maji? So I always advise that for you to save cement, you know when a fundi is telling you that, he is simply meaning utatumia simiti mingi na utalipia labor twice. So it's better mtu wa tiles ndiye anafanya screeding, alafu nyumba inawekwa tiles sambamba, and at the end of the day you enjoy your house, you save other little costs that always arise in construction, kama hizo vitu nasema hapa zenye nasema ati umepiga nyumba yako ni hilo vizuri, because buying that lime ni pesa. Tena unakuja fundi anakuja saa kupaka rangi anakuambia unaona hapa hapa lazima tufanye skimming. Kama uamini, wacha tu nipige coat moja. Ikishakauka kweli unaona zile line za nilo zinaonekana. So anakuambia hapa inafaa tupige sandpaper, tufanye skimming ndio ikuwe mzuri. But for our wall like this one, ni client ajipange tu, tunapiga hii ukuta sambamba, tutapigwa sandpaper and then tunaweka skimming yetu sambamba, nyumba inalainika. Another thing that you should always avoid when preparing to do your house, this one is dangerous. Doing blundering before plastering. For me, I always feel that it's not good for you as a client. The reason I have explained in different videos, and I understand I have a new subscriber here, just to remind you that we have cases where you have done this blundering. Now, for example, this house in bedroom, they are likely to use boards, right? Now look at that space. Ile space inabaki hapo kando. Unaona sasa mtu akiwa anagonga board hapo, msumari itagonga wapi? So it means another kaframe kanafaa kakuwe introduced hapo ndio itoshee vizuri. I don't know if you are seeing what I'm saying. Inabidi kambao kaongezwa hapa ndio kalete kaunono mtu anaweza gongea frame. That's why I always advise clients that don't rush to do blundering. I understand your roofing fundis huwa wanafanya blundering na huwa wanawapatia quotation ndio mbao zibaki, wakuambie na hizi mbao tukupigie bedroom. Wakishaanza kupiga bedroom wanakuambia haya sasa si uache tu ulete tu zingine, ukileta tu mbao kama hizi tutamaliza blundering hii nyumba ukiwa umemaliza hiyo step. It's a good advice, but it's a good advice for them because wanatafuta job, but for you as a client, ukikuja sasa, sisi tukikuja, for example, nikileta mtu wa ceiling hapa anataka apige boards, do you know what will happen? Hapa atakwambia Isaac, niongeze, acha niwaonyeshe kama hapo. Unaona hapo board inaweza gongwa wapi hapo na blundering ishafanyika. So fundi atakuwa right kukwambia niongeze mbao nigonge hapa tena ingine nigonge hapa, nigonge hapa, nigonge. So unapata even zinagongwa tena around the house ndio ziongeze hiyo unono mali nini na mali hiyo msumari itakuwa inagongwa ya board. That is why I always say that, na ninasema for those who always watch my videos, asanteni sana, Mungu awabariki.
We are still here. Our windows, by the way, our guy did a good work, and you can see how that window is amazing. Chuma quality. I was talking about windows the other day. You can see what he did. This is the tube I was saying. You can see how it's amazing. Look at this tube. This is the tube I was saying. Hii sasa ni ya kuweka, unaona hapa. Hii ni ya kuweka kioo. Lakini fundi wengine wanaweza kutengenezea hii sasa kama yenye imefanya hii partition. Unaona yenye imefanya hii partition. I don't know if you can see. Good people, today I say thank you so much. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu na kila jambo mnalolifanya awatangulie ndio mpate matokeo bora. Asanteni. God bless you all.